Hujambo mtazamaji, majina yangu ni Mchungaji Faustin Munishi, nikikukaribisha katika dakika hizi chache tuweze kuyasoma maneno ya Mungu. Nitasoma katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza, nitaanza katika sura ile ya 10 na nitasoma kuanzia mstari ule wa 23. Nasoma: vitu vyote ni halali, bali si vitu vyote vifaavyo. Vitu vyote ni halali, bali si vitu vyote vijengavyo. Mtu asitafute faida yake mwenyewe, bali ya wenzake. Mtazamaji wangu mpendwa, maneno haya yanatufundisha ya kwamba vitu vyote ni halali, lakini si vitu vyote vijengavyo. Vitu vyote ni halali, lakini si vitu vyote ni salama. Maana gani Paulo alikuwa anazungumza maneno haya? Alikuwa anazungumza maneno haya akimaanisha ya kwamba sadaka si mbaya ikichukuliwa mahali panapofaa na wakati unapofaa, yani kanisani. Lakini sadaka inakuwa mbaya inapochukuliwa kila mahali. Kuna mtindo umezuka siku hizi wa watu kuchukua sadaka kila mahali. Kwenye mabasi wakipanda watahubiri maneno mawili ya Mungu, na la tatu ni toeni mbarikiwe. Wataenda kwenye mkutano wa hadhara ambao umehudhuriwa na watu wa makanisa na madhehebu mbalimbali tofauti, lakini baada ya mkutano huo wataanza kuomba sadaka. Ndio maana Paulo anasema vitu vyote ni halali, lakini si vyote vijengavyo. Unapoenda sokoni na kuanza kuhubiri, ama unapoingia kwenye basi na kuanza kuhubiri, ukazungumza maneno machache na la tatu likawa ni toeni mpaka mafungu ya 10. Sasa hapo unakuwa ile sadaka iliyokuwa nzuri umeharibu maana yake, maana umeichukua mahali pasipofaa na kwa wakati usiofaa. Ni kweli ya kwamba washirika wakishaamini Injili wanapaswa kuithamini Injili ama kuigharamia Injili popote inapohubiriwa, lakini ni lazima waamini na kwa hiari yao waamue kuigharamia Injili. Lakini unapowakuta watu ambao si waamini wa Injili, unachotakiwa kufanya ni kuwahubiria kwanza Injili iingie ndani ya mioyo yao, wabadilike, wamwamini yule unayemwamini, na kisha wenyewe kwa hiari yao waamue kuigharamia Injili. Lakini sio unawakuta watu na dini zao kwenye basi wasafiri, na unawateka mateka kwa sababu hawawezi kushuka kwenye lile basi. Unawahubiria maneno machache na kisha unawaomba pesa. Hiyo unaharibu ule ushuhuda wa Injili, kwamba si vitu vyote ni halali, lakini si vitu vyote vijengavyo. Kutoa sadaka ni halali, lakini unapoitisha kwenye basi inakuwa haiwajengi watu. Wanaanza kukuona kama mhubiri tapeli ambaye umeingia pale na lengo lako kuu ni pesa.